Baba, ninakushukuru leo hii namleta Ade. Kwanza rudisha nafsi yake. Ninakubatiza katika jina la Yesu. Ninakubatiza katika jina la Yesu. Ninakutoa kwenye maji, ninakutoa kwenye maji popote ambapo shetani alikuweka ukiwa mdogo, walikuchukua wakakuweka. Kupitia maji haya leo hii ninakufungua na kutoa kuzimu na kutoa huko kwenye ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maji haya ninakuvua, ninakutoa, ninakutoa huko chini walipokuweka, ninakutoa. Walikufunga kwa kubatizwa, walikufunga kwa chochote, ninakuvuta utoke, ninakutoa, ninakutoa. Aliyezaliwa na mwili ni mwili, aliyezaliwa na roho ni roho. Leo unaenda kuzaliwa kwa roho. Ninamtoa Mkami nafsi yake kuzimu, atoke haraka. Mwachieni leo hapa, namtaka, namtaka hapa, mwachie, namtaka hapa. Haya, Mkami njoo kupitia maji haya yawe amezaliwa na Roho Mtakatifu leo. Imeandikwa, kilichozaliwa na maji na mwili ni mwili na roho ni roho. Leo anazaliwa na Roho Mtakatifu. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, sio mwana wa Mkami, sio mwana wa Msoma, ni mwana wa Mungu aliye hai. Kila kitu ambacho kilimfunga kutoka baharini, kutoka ziwani, kutoka angani, kutoka kuzimu, kutoka mapangoni, leo kupitia maji haya tunaviachilia, tunavirudisha kuzimu, tunavirudisha vyote kwa babu yake, kwa babu nani, kwa yule nyoka, kila ufalme wa giza uliofunga ndoa, uliofunga uchumi, uliofunga huduma, uliofunga kalama, uliofunga utajiri wake, lapasakatia porika desete, inamfungua Mkami, utoke, utoke, panda utoke popote ambapo ulikuweka, ninakutoa, ninarudisha shetani vitu vyake. Leo hii unakufa, unazaliwa na Yesu Kristo. Namrudishia adui vitu vyake. Walikufunga kwa kukubatiza, ninamrudishia vitu vyake, ninamrudishia vitu vyake, ninarudishia vitu vyao, ninarudishia vitu vyao. Huyu sio mtoto wenu, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Sio mtoto wenu, sio mtoto wenu, sio mtoto wenu, ni mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyota yake imrudie, huduma yake, macho yake, karama yake, ndoa yake, kila kitu kilichokuwa kwenye mwili huu kinachotumiwa na shetani wa ufalme wa giza kumwingilia, kumfata akiwa amekaa ametulia, inamfungua Mkami katika jina la Yesu. Anapozama kwenye maji haya, anauvua utu wa kale, anavaa utu upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anauvua utu wa kale, anauvaa utu upya. Anauvua utu wa kale, anavaa utu upya. Anauvua uchawi, anauvua uganga, anauvua utu wa kale, anauvaa utu upya. Anazaliwa mara ya pili leo. Sio mtoto wenu, sio mtoto wenu, sio mtoto wenu, sio mtoto wenu. Huyu ni mwana wa Mungu. Hakuna uganga wala uchawi. Namtoa Msoma, namtoa Chato, namtoa popote, namtoa popote, Compassion na kutoa kila eneo, na kutoa kwenye makanisa ya shetani, na kutoa kwenye ile madhabahu ya dadi. Ondoka kila madhabahu ya kiganga ya kishetani haitakugusa tena kuanzia leo, haitakugusa. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kupitia maji haya ninatamka leo, yuko huru, amezaliwa mara ya pili, yuko huru, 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 yuko huru. Ninambatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yuko huru, yuko huru, yuko huru, yuko huru, hata kaa majini tena, yuko huru, hata kaa huko tena, yuko huru. Mwachieni awe huru, sio mfungo wenu tena, awe huru, awe huru. Ninambatiza anapoingia kwenye maji hayo, aache utu wa kale, ainuke na utu mpya. Utu wa kale ondoka, awe mtu mpya, awe mtu mpya, awe mtu mpya. Anapoingia humu, utu wa kale ondoka, samaki mtu ondoka, ondoka.
Tena. Ondoka. Sio mtoto wenu tena. Leo amezaliwa mara ya pili. Imeandikwa, imeandikwa. Amempokea Yesu. Leo anatimiza yote. Utajiri wake umrudie. Kila kitu. Damu ya Yesu, maji ya Yesu. Nakuzaa mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili. Nakuzaa mara ya pili. Ingia mlango wa mbinguni, ufalme.